Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Kuelekea katika mchezo huu mapema siku ya jana, kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kilianza safari kutoka katika nchi ya Morocco na mapema kikosi hiko kikaweza kuwasili Dubai, na mara baada ya kufika Dubai kikosi hiko kikaweza kupumzika. Na mapema siku ya leo alfajiri kikosi kiliweza kuanza safari kutoka Dubai kwa ajili ya kuja nchini Tanzania, na hatimaye kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kimeweza kulandi ama kufika salama salmini katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumenyana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Msafara wa wachezaji wa Raja Casablanca ambao wameweza kusafiri basi msafara huo ukiambatana na viongozi pamoja na benchi la ufundi basi unajumlisha watu 55, wachezaji wakiwa ni 24 na waliobakia ni benchi la ufundi pamoja na viongozi wa klabu ya soka ya Raja Casablanca. Na mara baada ya kikosi hiko kuwasili nchini Tanzania, programu yao siku ya leo ni kwamba watafanya mazoezi ya gym, na mara baada ya hapo kikosi hicho siku ya kesho kitaweza kufanya mazoezi katika dimba la Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi. Kwa hiyo Raja Casablanca kwa sasa wamekuja wakitaka kuizoea hali ya hewa ya nchini Tanzania, ndio maana wameweza kufika siku moja kabla ya mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na mara baada ya kuwasili kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca akifunguka na waandishi wa habari, basi ameweza kusema kwamba wanakwenda kucheza mchezo mgumu na timu ambayo ina nguvu kubwa ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Na kocha huyo ameweza kusema kwamba hilo halimpi pressure kwa sababu anawaamini wachezaji wake ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa katika bara hili la Afrika. Ikumbukwe klabu ya soka ya Raja Casablanca ni timu ambayo ina mbinu nyingi sana inapokuwa ugenini. Cha kwanza, inapenda kushinda katika dakika 15 za muda, alafu wachezaji wake wakishapata bao basi mara kwa mara wanakuwa wakipoteza muda. Alafu ni timu ambayo kwa upande mwingine inacheza soka la kupresi kuanzia juu kuweza kuwalazimisha mabeki kufanya makosa ili waweze kuwaadhibu. Kwa hiyo Simba katika dimba la Mkapa, morali waliokuwa nao kwa sasa inatakiwa wawe makini kuyazuia hayo makosa ambayo Raja Casablanca yatawapelekea wao kupata magoli. Kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kuchambua hizo ni nguvu ambazo zinaipa Raja Casablanca ushindi. Kwa hiyo Simba wawe makini. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi na chenyewe tayari kimeanza kujifua. Kwa hiyo hiyo tarehe 18 kitaumana kweli kweli katika dimba la Mkapa. Na ikumbukwe Raja Casablanca ni miongoni mwa timu ambayo kwa sasa katika kundi la Simba imejiweka katika mazingira mazuri. Hii ni mara baada ya kushinda mchezo wake wa kwanza kwa goli 5-0 dhidi ya Vipers. Kwa hiyo Simba anahitaji naye kushinda goli nyingi dhidi ya Raja Casablanca ili aweze kumtoa kileleni Raja Casablanca. Simba kukaa kileleni inabidi ashinde kuanzia goli 6 ili Raja Casablanca awe na negative ya goli 1. Kwa hiyo Simba ni muda sasa wa kuonyesha kwamba ni mwamba barani Afrika akiwa katika dimba la Mkapa. Kama unaamini Simba atakwenda kumfunga Raja Casablanca, bonyeza like video hii. Asante, bye bye.